Mimi naomba nimtie moyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yako mambo ambayo yameanza yanajitokeza ambayo si mazuri sana kwenye mitandao humu. Unakuta mtu anaandika, anaeleza vitu ambavyo havifanani vya kumchafua Mheshimiwa Rais, hasa ukizingatia kwamba anayefanya hivi, anayezungumza namna hii ni binti wa kike, hata bila kuheshimu umama wake kwamba yule ni rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini aheshimu basi hata huo umama kwamba anafanana na mama yake mzazi. Kwa kweli mimi jambo hili sijapendezewa na ninaendelea kulaani kitendo hiki. Si sawa. Hata kama kuna jambo ambalo labda katika uendeshaji wake kwenye serikali anakosea, basi wajenge hoja, sio kumtukana. Hapana, hatuwezi kwenda namna hii. Mimi niombe tu kwa yule ambaye anaona kwamba anashindwa kujenga hoja juu ya masuala ya maendeleo katika nchi yetu, tunadhani kwamba atulie. Sisi tunayejua kwamba rais wetu anafanya kazi kubwa, ana majukumu makubwa anayoyafanya, tunaendelea kumpongeza kwa sababu tunaona masuala ya elimu, tunaona masuala ya barabara, tunaona masuala ya uwekezaji, tunaona masuala ya maji kwa wanawake ambayo anayazungumza. Mtu mwenyewe anayezungumza hayupo, lakini anazungumza masuala ya maji, si tunaona. Mimi nazunguka kwenda vijijini, naona wanawake kwamba wanashukuru kuona kwamba maji wanapata. Amenunua mitambo ya maji ya kuchimbia visima. Wakina mama wamefurahi. Sasa mtu anakwenda kumtukana rais bila sababu. Kwa kweli mimi nasema sisi wakina mama tuko pamoja na rais wetu, wala asirudi nyuma, asifadhaishwe na watu ambao hawana nyuma wala mbele. Sisi tuko naye na tunasema ndio rais wetu 2025.